John Wick. You're not very good at retiring.
I'm working on it.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tutakuwa na review ya movie ya pili ya John Wick iliyotoka mnamo mwaka 2017. Na katika hii movie ya pili ya John Wick tuliingia deep zaidi kuwajua vizuri High Table, na vile vile tulipata concept moja ndani ya ulimwengu wa movie za John Wick inayoitwa The Marker. Na vile vile pia John Wick katika movie yetu aliingia katika utata na High Table, na kwa bahati mbaya alipewa excommunicado. Na swala la kujiuliza sasa, je, ni kitu gani ambacho kilisababisha John Wick kuipata hii excommunicado? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na movie yetu ya John Wick Part 2 inaendeleza pale ilipoishia movie ya kwanza ya John Wick. Na kama tunavyokumbuka sasa, movie ya kwanza kulikuwa kuna utata kati ya John Wick pamoja na bosi wa Kirusi huyu anaitwa Viggo Tarasov. Na baada ya kumuua Viggo Tarasov, hii empire nzima ya Kirusi ilikuwa ikimilikiwa na mdogo wake Viggo Tarasov aliyekuwa anaitwa Abram Tarasov. Na baada ya John Wick sasa kufanikiwa kuipata gari yake, wanaingia katika mkataba wa amani kati ya John Wick pamoja na Abram Tarasov. Na John Wick sasa anaichukua gari yake na kuipeleka garage ambayo inamilikiwa na huyu mchizi anaitwa Aurelio. Na swala la kujiuliza sasa, je, John Wick atafanikiwa kuendelea na mapumziko yake? Na kustafu kwake sasa kuliingia dosari baada ya kukutana na mchizi mmoja hivi aliyekuwa anaitwa Santino Di Antonio. Na mchizi sasa huyu alikuwa ametoka katika familia moja hivi inaitwa Camorra, na hii familia sasa ilikuwa ni familia ya mafia kutoka Italia. Na kama nilivyosema sasa katika review ya movie ya John Wick ya kwanza, katika ulimwengu wa movie za John Wick kuna kitu kimoja tunachokiita High Table. Na High Table sasa wa jamaa ndio walikuwa na control uhalifu wote duniani. Na hii High Table sasa ilikuwa ikimilikiwa na siti 12, yani kila siti moja ilikuwa inamilikiwa na familia moja. Na Camorra sasa hii familia ilikuwa na siti moja wapo ndani ya High Table. Na huyu Santino Di Antonio kutoka katika familia ya Camorra alikuwa na kitu kimoja hivi kinachoitwa Marker. Na Marker sasa hii kitu ni kama agano la damu kati ya watu wawili, na ili agano sasa huwa linaheshimika na linatambulika ndani ya High Table, na si High Table peke yake, pia linatambulika katika hoteli zote za Continental. Na inavyoonekana sasa kulikuwa kuna agano la damu kati ya Santino Di Antonio pamoja na John Wick. Yani miaka michache iliyopita Santino Di Antonio alimsaidia John Wick alipokuwa anafanya kazi chini ya Viggo Tarasov. Na huo msaada wa Santino Di Antonio aliompa John Wick ndio msaada ambao ulimsaidia John Wick kuwa huru dhidi ya Viggo Tarasov, na uhuru sasa ulimsaidia kumuoa mke wake kipenzi aliyefariki anaitwa Helen. Na huu sasa ulikuwa ni muda mwafaka wa John Wick kulipa anachodaiwa katika agano hili la damu aka Markers. Na kwa bahati mbaya sasa John Wick anakataa kutimiliza maagano ndani ya hii Marker, na kwa hasira sasa Santino Di Antonio anaamua kuilipua hii nyumba ya John Wick. Na baadaye sasa tunamwona John Wick anaenda kuomba ushauri kwa meneja wa Continental pande za New York, mchizi mmoja hivi ambaye tumemuona ndani ya movie ya kwanza ya John Wick anayeitwa Winston Scott. Na Winston Scott anamchana live, anamwambia agano ni agano, yani kuvunja agano la Marker ni sawa sawa na kumuua mtu au kufanya biashara ndani ya Continental, na adhabu yake kama tunavyojua ni excommunicado. Kwa hiyo bila shaka sasa Santino Di Antonio ana kila haki ya kumforce John Wick kutimiliza agano la Marker. Na John Wick anakubali kwa shingo upande na anaamua kumtafuta Santino Di Antonio kwa ajili ya kuyajenga. Na swali sasa la kujiuliza, je, ni kitu gani au taski gani ambayo Santino Di Antonio alikuwa anamforce au alikuwa anamuhitaji John Wick amfanyie? Na baadaye tunagundua kuwa Santino Di Antonio alikuwa anamhitaji John Wick kumuua dada yake huyu anayeitwa Gianna Di Antonio. Na sababu kubwa sasa, baada ya baba yao kufariki, baba yao aliamua kumchagua Gianna Di Antonio kuwa kiongozi ndani ya kundi la mafia linaloitwa Camorra. Na hii kitu sasa ilimuuma sana Santino Di Antonio, kwa sababu ndoto zake kubwa ilikuwa ni kuongoza ili kundi la Camillo la kimafia na vile vile kupata siti ndani ya High Table. Na baadaye sasa ndo tunamuona John Wick akiingia pande za Roma nchini Italia, na kama tunavyofahamu sasa hizi hoteli za Continental zipo mahali nyingi duniani kote, na hapa Roma pia kulikuwa kuna hoteli ya Continental, na meneja sawa hiyo hoteli ya Continental pande za Roma alikuwa mchizi mmoja hivi anaitwa Julius. Na kama kawaida sasa Santino Di Antonio alikuwa akimtumia muuaji wake wa kike ambaye ni bubu, alikuwa anaitwa Ares, kumfuatilia John Wick kuhakikisha mipango ya kumuua dada yake Gianna Di Antonio inaenda vizuri. Na John Wick sasa baada ya kutua Roma, kitu cha kwanza alichofanya ni kutafuta suti hizi ambazo ni bulletproof, na hizi suti tutaziona sana kwanza John Wick ya pili, ya tatu hadi John Wick ya nne. Na vile vile alipata ramani nzima jinsi gani ya kumuua Gianna Di Antonio. Na kipindi hicho sasa Gianna Di Antonio alikuwa na bodyguard wake mchizi mmoja hivi anaitwa Cassian. Na ni kipindi ambacho sasa Gianna Di Antonio alikuwa akifanya sherehe za kutambulishwa rasmi kama kiongozi wa kikundi au familia ya Camorra. Na kweli John Wick anafanikiwa kuingia katika hii chemba ya Gianna Di Antonio. Na tunaona hapa John Wick anamueleza Gianna Di Antonio kuwa yuko pale kwa ajili ya kumuua, ila yuko pale si kwa kupenda, ila kwa sababu ana maka ya mdogo wake Santino Di Antonio. Na tunaona hapa sasa Gianna Di Antonio akaona huu ni upapai, yani kama aliishi kwa anavyotaka yeye basi atakufa kwa anavyotaka yeye, na akaamua sasa kujikata katika mishipa ya ateri ya mkononi. Na hapa sasa kwa sisi wajivuni wenye mabanda ya biolojia tunafahamu kuwa mishipa ya ateri ndani ya mwili wa binadamu husafirisha damu kwa wingi. Kwa unavyoikata sasa kuna uwezekano mkubwa wa kupoteza damu nyingi na hatimaye kifo. Na John Wick sasa ili kutimiliza kazi yake anaamua kumpiga risasi ya kichwa, na huo ndo unakuwa mwisho wa Gianna Di Antonio. Na alivyotoka nje tu John Wick anakutana na huyo mchizi anaitwa Cassian, na Cassian sasa anajua kuwa bila shaka mteja wake Gianna Di Antonio atakuwa katika hali mbaya baada ya kumuona John Wick. Na hapa sasa ndo tuliona vizuri jinsi gani hizi suti za bulletproof zinavyofanya kazi. Ila kwa bahati nzuri John Wick anafanikiwa kutoroka. Ila kumbe muda wote huo Santino Di Antonio alikuwa anamchezea mtego. Yani mpango wake mkubwa ilikuwa John Wick kumuua Gianna Di Antonio, ila vile vile alikuwa na mpango wa kumuua John Wick. Yani kumuua kwake John Wick ilikuwa ni kama kisasi baada ya John Wick kumuua dada yake Gianna Di Antonio. Na hii yote sasa ilikuwa ni kuziba sura kuwa si yeye aliyefanikisha au aliyepanga mipango ya kumuua dada yake Gianna Di Antonio. Na bodyguard sasa wa Gianna Di Antonio Cassian naye pia hakuwa mbali, na tunaona hapa mpambano wake kati yake yeye na John Wick uliingia hadi ndani ya hoteli ya Continental pande za Roma. Ila kama tunavyojua sasa hakuna biashara au mapigano ambayo yanaweza kufanyika ndani ya Continental, na ikitokea sasa umefanya hii biashara na ukafanya mauaji ndani ya ardhi ya Continental, basi bila shaka utapewa excommunicado. Na hii kitu sasa tuliiona ndani ya John Wick ya kwanza baada ya Miss Perkins kupewa excommunicado baada ya kumuua mchizi mmoja hivi anaitwa Harry. Na tunamuona hapa John Wick pamoja na Cassian wakishare drinks, ila Cassian anaapia kuwa lazima alipize kisasi kwa ajili ya Gianna Di Antonio. Na muda huo sasa bodyguard huyu wa Santino Di Antonio Bubu Ares naye pia hakuwa mbali. Na hapa pia tunauona ule msemo wetu ndani ya movies za John Wick unaoitwa Be Seeing You. Na vile vile tunagundua kuwa John Wick, tukiachana na kuwa na uwezo wa kuongea lugha mbalimbali, vile vile alikuwa na uwezo wa kuongea lugha ya mabubu aka sign language. Na ugomvi sasa kati ya Santino Di Antonio pamoja na John Wick unaingia next level, na Santino Di Antonio anaamua kufungua mkataba wa mauaji ya John Wick ambao una thamani ya dola za Kimarekani milioni 7. Kwa hiyo inamaanisha sasa muda huu wauaji wote duniani wanamtafuta John Wick kumuua na kuchukua hizi dola milioni 7. Na kwa bahati nzuri John Wick anafanikiwa kutoroka kutoka Roma na kurudi pande za New York baada ya kusaidiwa na meneja wa Continental anaitwa Mr. Julius. Na kwa bahati mbaya sasa wauaji wote ndani ya pande za New York walianza kupata message. Na baadaye sasa tunamuona Santino Di Antonio akitia saini katika maka yake kuwa John Wick ametimiliza agano lake la damu.
Na ili timilizo la agano kati ya John Wick pamoja na Santino D'Antonio linaingizwa katika vitabu vya hoteli ya Continental. Na vile vile Winston Scott alikuwa ni mmojawapo wa mashuhuda wa kutumilizwa kwa mkataba kati ya John Wick pamoja na Santino D'Antonio. Na kwa kuongezea tu, meneja huyu wa Continental Winston Scott anamuonya Santino D'Antonio kuhusu John Wick. Na kama tunavyofahamu sasa, kwa sasa John Wick yupo free katika ile Agano la Damu aka Marker. Kwa kinachofuata sasa ni kumsaka Santino D'Antonio kokote alipo na kummaliza. Na tunaona hapa John Wick alikutana na wauaji wengi sana pande za New York, ila kwa bahati nzuri alifanikiwa kuwadhibiti. Na baadaye tunaona hapa anakutana na Kasiani, na katika mpambano sasa John Wick anafanikiwa kumchoma kisu Kasiani kwenye kifua katika mshipa wa aorta. Na kama tunavyofahamu sasa mshipa wa aorta ni mshipa mkubwa zaidi katika mshipa ya ateri. Kwa hiyo inamaanisha sasa kama Kasiani angechomwa kisu angepoteza damu zaidi na angefariki dunia. Na baada ya game kuwa tight sasa tunaona hapa John Wick anaenda kuomba msaada kwa mchizi mmoja hivi ambaye ndani ya ulimwengu wa John Wick alikuwa ana jina, ila ndani ya movie yetu walikuwa wanamuita The Bowery King, yani mfalme wa bohari. Na huyu mchizi sasa alikuwa na komandi shughuli za uhalifu ambazo zilikuwa zinaendeshwa na watu wasio na makazi aka homeless. Na hii nafasi sasa ya mfalme wa bohari ilikuwa ikichezwa na mchizi mmoja hivi alikuwa anaitwa Laurence Fishburne. Na kwa sisi sasa wapenzi wa movie tunafahamu kuwa tulipata reunion ya movie ya Matrix, yani bila shaka Neo alikuwa amekutana na Morpheus. Na kuhusu ulimwengu wa Matrix kitu itabidi tupige maombi mazito.
You take the blue pill. The story ends. You wake up in your bed and believe whatever you want to believe. You take the red pill. You stay in Wonderland. And I show you how deep the rabbit hole goes.
Na mchizi sasa hapa anaamua kumsaidia John Wick kwa kumpa pisto hii ambayo ndani yake ilikuwa na silaha 7. Yani kila silaha moja ilikuwa na represent dola milioni 1, ambao kumbuka sasa dola milioni 7 zilikuwa zimewekwa kwenye kichwa cha John Wick. Na vile vile anampa location ya Santino D'Antonio pande za New York. Na baada ya John Wick sasa kupata hii location ya Santino D'Antonio, tuliona mpambano mkubwa sana kati ya John Wick pamoja na mabodyguard wa Santino D'Antonio. Na baadaye tuliona mpambano kati ya John Wick pamoja na bodyguard huyu bubu anaitwa Ares. Na kwa bahati mbaya tunaona hapa kifo cha Ares, na kabla ya kufa kwake tunaona hapa msemo wetu maarufu ndani ya John Wick, Be Seeing You. Na tunaona hapa Santino D'Antonio anaamua kukimbilia kwenye hoteli ya Continental akiamini kuwa akienda pale hataweza kuuawa na John Wick, kwa sababu kwa sheria za underworld biashara yoyote au mauaji hayaruhusiwi ndani ya ardhi ya Continental. Na tunaona hapa bila shaka na bila wasiwasi wowote John Wick anaamua kumpiga risasi ya kichwa Santino D'Antonio na kumuua papo kwa hapo. Alikuwa amevunja moja ya sheria kubwa sana ndani ya ulimwengu wa movie za John Wick, na bila shaka kinachofuata ni excommunicado. Na wabaya zaidi sasa, hii familia au kikundi cha Camaro kiliamua kudabo ile milioni 7 na kuwa milioni 14. Kwa hiyo inamaanisha sasa thamani ya kichwa cha John Wick kwa sasa ni dola milioni 14. Na baadaye sasa tunaona kwa sababu kulikuwa kuna uhusiano mzuri sana kati ya John Wick pamoja na meneja wa Continental pande za New York, meneja wa Continental huyu anaamua kumsaidia John Wick kwa kumpa risali moja kabla ya kuanza kwa excommunicado. Kwa hiyo inamaanisha sasa hakuna mtu yoyote ambaye anaruhusiwa kumsaidia John Wick. Ila meneja huyu Winston Scott anaamua kumpa maka hii ya John Wick. Kwa hiyo maka sasa ilikuwa na agano kati ya John Wick na mtu fulani, na swali la kujiuliza sasa, je, huyu mtu ni mtu gani na atamsaidia vipi John Wick? Hii kitu tutaiona vizuri katika movie ya tatu ya John Wick ambayo nita review hapo next time. Na cha kuongezea tu, ingawa mtu yoyote haruhusiwi kumsaidia mtu ambaye ana excommunicado, ila kama huyu mtu alikuwa na maka aka agano la damu, basi huyu mtu hana budi bali ni kumsaidia huyu mtu ambaye anayo excommunicado. Kwa hiyo inamaanisha sasa John Wick kwa kutumia hii maka anaweza kusaidiwa na huyu mtu mwenye hiyo maka. Na John Wick sasa alikuwa na risali moja tu kabla ya kuanza kwa excommunicado. Na hii kitu tutajua vizuri katika movie ya tatu ya John Wick.
Na huu sasa ndo anakuwa mwisho wa review yetu ya John Wick Chapter 2, na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu vibandaumiza, stay tuned.